Marehemu Kanumba alitukuta pale Kaole, alikuja siku wakati tuko pale Kaole, na kila mmoja na jinsi yake ya kuingia kwenye kundi, mwingine anapitia fulani, mwingine anapitia fulani, mwisho wa siku mnakutana mko pale.
Mm. Mm. Ni kweli.
Nafikiri siku za mbele mbele hivi naye alikuja akaja akatokea pale akiwa wakati mwingine anakuja akiwa na uniform za Jitegemee, anakuja pale
Mm. Jitegemee ilikuwa ni shule?
shule ya sekondari Jitegemee.
Sawa.
Na kwa sababu anavaa zile kadeti pensi zile na shati inakuwa na vyeo.
Mm. Mm, yeah.
Kwa hiyo alikuwa anakuja pale tunafanya mazoezi na nini na nini na nini.
Mhm.
Na alikuwa anashiriki shiriki, anashiriki shiriki yule mdogo mdogo. Naye alikuwa anakamata kamata marafiki pale. Alikuwa na watu wake wa karibu sana kama akina Mtunisi hao, akina Isani, akina Tino wale.
Mm. Mm.
Alikuwa watu wa karibu karibu sana. Alikuwa akina nani Lei.
Ah, yes.
Baadaye akaja kushikamana sana na Lei Vincent Kigosi.
Mm.
Wakawa watu wa karibu sana. Na yeye alikuwa anatafuta mtu wa kuwa naye pale ili kumpata uwezo naye wa kupata kuaminika pale na kuheshimika, kupata nafasi angalau ya kucheza. Akawa anapata pata nafasi kacheza cheza pale, na mimi nishiriki kucheza naye nani ile tamthilia ya Jahazi.
Mhm, okay.
Sha kushiriki naye ile.
Mm.
Kwa hiyo huko na kule, baada ya pale na nini na nini, Kaole bado ikaja ikahama ikahamia Kigogo TZF. Pale na yeye akawa sasa ndio pale wasanii wengi pale sasa tukawa tunatoka toka kuna huku, wakawa wamebaki wao sasa ndio wakawa na uwezo mkubwa wa kuweza kunanili kuweza kutunga hata michezo pale, kuendesha ile michezo.
Mm.
Naamini hata michezo ya mwisho mwisho alishiriki sana kutunga pale Kaole.
Mhm.
Baada ya hapo kujipima ana uwezo, ndiye akaanza kufanya solo artist.
Mm. Mhm.
Nakumbuka hii nani yake ya kwanza alianza kucheza ile ya kupita kuuzauza sidimi kwenye mabarabara.
Mm.
Alicheza na Beni Selengo.
Yeah.
Nyingine akacheza mpaka Lagos nini.
Mm.
Ni kijana ambaye alikuwa yuko makini, mtiifu, na hata ukimwona alivyokuwa akija pale anakuja na uniform zake za shule. Ina maana ni kijana ambaye alikuwa anajitambua na alikuwa anajua anajitafuta.
Mm.
Kwa hiyo system yake ilikuwa vizuri, ndio maana alipofikia pale.
Mhm.
Yeah. Kwa hiyo mimi namkubali sana Mwalimu Kanumba, namkubali mpaka hivi leo angalau ametutoka, lakini ni mtu mmoja namkubali sana jamaa.
Mm.
Alikuwa vizuri. Na naamini mimi wakati fulani nikiwa tuko pale Kigogo TZF, ilikuwa karibu na nyumbani kwangu.
Ah, mlikuwa majirani.
Mimi katika wasanii wa comedy, bahati nzuri namshukuru Mungu, kiukweli ndio msanii wa kwanza alianza kujenga.
Ah, wewe ndo msanii wa kwanza kumiliki mjengo wako.
Wa comedy wa vichekesho, kujenga nyumba kali.
Mm. Ilikuwa wapi?
Hapo hapo Ilala hapo.
Ah, Ilala. Mhm.
Kwa hiyo Kanumba alikuja kwangu kuona. Unajua mtu ambaye mwenye chachu ya maendeleo alikuja kutembelea, amekuja kukuona, da umejenga mwana nyumba nzuri sana, alinipongeza sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anaelewa vitu vizuri.
Na anapenda maendeleo.
Anapenda maendeleo. Yeah.
Wakati unafanya naye kazi kwenye masuala ya kazi alikuwa ni mtu wa namna gani?
Alikuwa yuko makini, vitu vyake alikuwa anafanya vitu vya makini. Yaani unajua yule ndio kuja kuleta hizi mambo ya kushuti hizi movie na nini reality. Alikuja kubadilika yeye, kwa sababu hata ukienda location yake ukaona vifaa vyake anavyoshutia na zile location zake alizokuwa anachukua na wale watu samani wanayopata na malipo alikuwa anayopata wale watu,
Mm.
alikuwa amepata mwamko fulani wa aina ya peke yake. Wa aina peke yake.
Mm.
Hawa wasanii wote wengine ambao ndio wanakuja kuzuia nini na nini na nini, lakini yeye ndiye alianza kuonesha mwamko mkubwa sana kuisaminisha ile sanaa.
Mhm. Eh.
Msanii anatakiwa avae apendeze, msanii avae suti, msanii aendeshe, afanye hivi kitu fulani kulingana na stori zake alizokuwa anafanya yeye.
Mm.
Penye comedy alikuwa anaweka mtu wa comedy.
Okay.
Yeah.
Ni skendo gani ambayo ilisha kukuumiza sana kwa marehemu Kanumba?
Mimi kwa kweli mimi kwa yule mimi sijaona skendo yote ambayo iliniumiza. Mimi niliona ni moja tu ya maisha tu, maana kama skendo ni sehemu ya maisha ya binadamu.
Mm.
Unaweza ukakuwa hata wewe mtu pengine wewe mtu wa Mungu zaidi ukakuta skendo ambayo ovyo tofauti hata mtu mwingine mwenye shetani wake asimkute.
Kweli. Eh, kweli. Kukuona na tattoo hii imekuwa kwangu as like exclusive na sijui kama ushawahi kuionyesha.
Mimi mara nyingi sana huwa naonaga vitu kwangu vikawaida tu, na ninapofanya kitu huwa nafanya kwa ajili ya mwenyewe.
Kwa ajili yako.
Wala si huwa kinachoonekana kionekane, lakini kilichoonekana kiache kisionekane.
Kisionekane. Kwa hiyo hii ina maana gani? Kwa sababu ni kama
Hii nimepiga long time, nafikiri kwenye miaka ya 92 unavyoiona hii.
kumbe kuanzia miaka hiyo kulikuwa kuna uchoraji wa tattoo.
Kulikuwepo na hivyo kwa wale vijana kwa wanacheza mpira sana, wale watu ambao walikuwa wanazamia zamia kwenda ng'ambo. Kwa hiyo ilikuwa inaitwa nanga.
Nanga.
Yani kwa ajili
Enzi hizo ushatoka kwenye sanaa tayari.
bado kabisa yani bado yani ndo nimemaliza tu form 4.
Okay. Na kwa kipindi kile mtu alikuwa akichora tattoo anaonekanaje kwenye jamii? Sababu si miaka 90.
Na kuna namna yake ilikuwepo, kwa sababu kipindi kile ilikuwa imaanishi nini, ilikuwa inamaanisha ujasiri, kwa sababu alikuwa anatumia sindano.
Okay, kwa hiyo imechorwa na sindano.
Sindano inafungwa zile tatu na uzi, halafu anakuwa anachovya kwenye,
Okay. Anakuwa na okay.
anakupasua hivi, anakupasua afu anachovya kwenye wino wa nani wa kaa ule, kwa tumia kaa.
Okay. Sasa maumivu yake si ni makali sana.
Si unajua tena ukitaka uzuri lazima uzurike.
Ujana, sharti uzurike.
Na wewe pale ukiipa ukionekana ipo hapo inapendeza.
Okay.
Hii wala haina sio kusema zile nini UZD sijui nini. Hii ni original, unakufa nayo kama unaipenda.
Original kabisa. Na iko moja ama ziko nyingi nyingi?
Ni moja tu na ni hiyo niweka tu basi.
Basi, yani hiyo haiongezeki nyingine.
Haiongezeki tena wala sina mpango wa kuchora tena.
Sawa, natamani kujua mtu ambaye alikuvuta mpaka leo hii unasimama Bambo kama Bambo, kupata madili na nini, yani unasema huyu mtu siwezi kuja kumsahau kwenye maisha yangu. Ndio amenifanya leo niwe Bambo.
Mimi ninachoweza kusema kwamba mimi labda kiufupi watu wangejua mimi nilikuwa na maisha fulani. Nyumbani kwenyewe pale nisipokuwepo mimi watu wanajua huyu mtu hayupo.
Kwa ajili gani?
Basi tu utundu utundu, changamfu changamfu, mara mikemba kule tumbo wazi huku umepita, mara panya kama panya tu. Inakuwa burudani tu kwa watu.
Okay.
Au hata tukienda Kibisa hivi kuangalia ngoma za Kibisa miaka hiyo. Sasa hivi watu Kibisa hawakijui watu wa sasa hivi.
Kibisa ni nini?
Ni zamani wakati hata TV hakuna. Kulikuwa tu kuna kwenye makumbi za CCM tulikuwa kunakuwa na vibisa ngoma, sarakasi sijui nini. Kwa hiyo hii ilikuwa na sisi Jumapili moja tunaenda kujua kumbe dunia iko hivi. TV ndio ilikuwa TV yetu ile ya live.
Okay.
Naenda kwa watu wanacheza sindimba pale, watu wanacheza maigizo. Ndio hiyo miaka hiyo kwamba sasa mimi nikitoka kule kwenye kibisa nikirudi nyumbani wanaona kibisa kile kimehamia pale.
Vituko vimehamia nyumbani.
Hakuna ninachokiacha, kama ngoma nitatengeneza makopo, nitapiga kipindi kile makasi anapiga hamana pale, nitachomeka miti, nitaweka virungu fulani hivi. Ikawa kama nyimbo watu wanapiga. Watu wanapita mtaani wanajaa, wanashangaa waje vitoto vinafanya nini? Kwamba sisi tumeona bendi kwetu tumechukua tumefunga pale mtaani.
Okay.
Ilikuwa namna yetu tu vile vile.
Kwa ndo sababu ambayo ilikufanya wewe ukaenda moja kwa moja bila mtu kukushika mkono.
Yaani ni maisha tu yangu yalikuwa yako hivyo, kwa sababu hata kipindi hiko kuna kipindi nilienda Songea baada ya kufariki babangu. Mama alishindwa kutulea sisi wote hapa.
Okay.
Tukawa nimeenda Nyasa. Kwenda Nyasa ikafika kule mazingira yalikuwa kule, mimi nilipokaa maisha yale pale, mimi ndio nilikuwa kama star kule Nyasa.
Okay.
Nilikuwa nakimbiza tarafa nzima ile. Hiyo maigizo sijui kwaya nini. Yaani wakiniona tu mimi wanaona ni kituko. Kwa hata niliporudi Dar huko nikaja nikawa nafundisha ngoma nini, nikawa katibu mhamasishaji wa CCM pale Kigogo Mbuyuni. Mzee Pwagu akaniona ndio akaniambia nikafundishe ngoma Kaole.